Wadau, information ambayo inatufikia sasa hivi ni kuwa Karangu Muraya na Trizah washaamua ku take the other option ambayo tu ilikuwa imebaki, na ni option ambayo ni mbaya, ambayo imefanya watu wengi wakaudhika na wakajiuliza, jamani, hata tulikuwa tumejaribu, tulikuwa tumeenda hizo step zote kufanya nini kama mmekuja mkamake hii decision nyinyi wote wawili? In fact, wale watu ambao wanasema mmoja ni Tata Esi, wengine ni Githaiga wa Chai, wengi wao wanalalamika wakisema hatutakubali, hatutaitikia. But before that, before nikujulisha hayo, make sure ume like, subscribe na umeshare. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK. So wadau, iko hivi, baada ya muda mrefu takriban mwezi moja mbili ya drama hapa na kule kati ya Trizah na Karangu Muraya ambayo imekuwa ikiendelea pale kwenye mtandao wa kijamii, imefikia mahali ambapo wameamua kutake the other route ambayo ni mediation, na mediation ambapo walienda wakaketi chini na wazazi wa Trizah wakaitwa pale, wazazi wa Karangu wakaitwa pale, kukaitwa pia wazee wawili watatu pale, wakachinjiwa kondoo. Na jamani, baada ya maongezi kiasi kiasi, kila mtu akaweza kupatiwa wiki 2 aende ajiangalia na angalia maisha yake, aone venye itafanyika. So kwa huyo muda wa wiki 2, hapo ndipo akaunti yake Trizah mamake Muraya iliweza kuhakiwa, story ambayo iliacha watu wengi wakiwa wameudhika. Watu wengi waliona jamani, haiwezi endelea hivi. Sisi tunajaribu kutengeneza mambo alafu nyinyi mmekuja na hii route ya kuharibu haribu, hatuwezi continue hivi. So jamani, Trizah akakasirika sana na akaweza kuleta fujo pale kwenye mtandao wa TikTok akiambia jamani, ule mtu ambaye ame take down account yangu najua ni nani, sitamtaja hapa kwa majina, lakini najua ni nani, na account yangu ikiweza kurudi tu ghafla bin vu, jamani, huyo mtu nitamkanyanga karibu ni muue. Watu wengi waliposikia ile statement waliweza kushangaa, jamani, kwani nani huyo alikuwa amekasirisha Trizah mamake Muraya hivi kiasi aseme anaweza mkanyanga muue? Because watu hawako wamezoea kuona hii side nyingine ya Trizah, wamezoea kuona ile side nyingine ya Trizah ambayo alikuwa mpole, anaonekana hana nguvu, anaonekana tu ametulia tulia. Yaani watu walikuwa wamezoea hiyo side sana. So ghafla wakati aliweza kutana akakuwa dramatic ile magidhaa, watu wakaona jinsi ambavyo anasema anaweza umuua mtu. Kuna majina fulani ambayo haikuwa watu wanatarajia ati inaweza toka kwa Trizah mamake Muraya, kwa mdomo yake. Hawakuwa wanatarajia, walikuwa wanadhania huyo ni aboye, wacha twende tukaangalia farasi, twende tukapike ugali. Watu walikuwa wanadhania ni uto tu story ambapo Trizah atakuja nazo, but immediately platform yake ikaanza kuwa kubwa, especially pale upande wa Facebook. Alianza ku throw zile tunaziitanga ngumi za chuma, akimwelekeza mwanaume mmoja kwa jina la Karangu Muraya, kwa wanaume pia wengine ambao walikuwa na defend Karangu Muraya wakisema cheating for a man is so good, cheating for a man is supposed to be that, sijui hakuna jogoo ambayo anaweza kaa hivi na mwera mmoja, na Trizah akaendelea kuudhika. So jamani, Karangu aliweza kuongelea ile story kuhusu na akaunti ya Trizah kuweza kuhakiwa, hakuongelea hata kidogo. Alinyamaza tuli kama maji kwenye besheni. Yaani alikuwa amenyamazia hiyo story yote hivyo, hakuongea jambo hata moja. Kuongeza chumvi ama kutoa chumvi, hakuongeza hata. Alinyamaza hivyo, akatulia. Jambo ambalo liweza kufanya watu wengi wakaudhika, wakaona hai, hiyo account venye ilienda, maybe ni Karangu, maybe ni Karangu aliweza kusababisha. Hatuna evidence ya kutosha, lakini sisi tukipima, tuipime hivi vile, sisi tunaona hai, Hii account ni Karangu. Karangu anajua ni nini kilifanyika. So watu wangu wa power, watu wakaenda pale kwenye comment section ya Karangu, kila post akiweza kumake wanaandika hapo matusi. Akimake post hata akisema Mungu abariki my boss yule Shode wa Spares, watu wanaandika hapo matusi. Na ikakuja kufahamika wazi, unajuanga wanasemanga hivi, akufukuzae hakwambii toka, na akwambiaye wewe ndiye mwizi hakupointi kwa kidole, lakini anapitia njia zake tu za kando kando, na hizo ndizo njia ambazo Trizah alikuwa anatumia. So Trizah aliweza kufungua akaunti nyingine na kusema it's over between the me and the other account, because mahali imefikia hiyo account ishaanza kuhakiwa hakiwa, hatuwezi retrieve. Akafungua backup account ambao watu waliweza kuifurahia, kusubscribe, kulike, wakacomment hapo, wakamshow love. Just imagine hata hiyo inaelekea 100K followers pale upande wa Facebook. So backup yake iko immediately wakati ilienda kukaribia 100,000 followers. Just imagine nini ifanyika, ile account yake ya kitambo ikarudi tena ikapop. So hata yeye akachanganyikiwa, akashindwa, jamani, nitatumia gani? Nitumie account hii nyingine mpya ama ile ingine? Na immediately akaona jamani, ni vizuri aweze kuuliza Tata Esi wawili, amuulize jamani, sasa ukikuwa na account mbili ambazo ziko na followers wengi, mtu huanga anachukua step gani nyingine? Mtu hufanyanga step gani? Tuiuze pesa, tukule pesa ama tufanye nini? Tata Esi naye sio mchache, akamwambia relax madam, nimekuwa nikikuonyesha jinsi ambavyo tutakaa hapa kwenye mitandao ya kijamii. So ni mimi najua venye huanga tuna roll huku unazunguka zunguka hivi. Jamani, akaweza kuonyeshwa jinsi ambavyo mtu akiwa na akaunti mbili venye huanga anakaa. Unakaa maisha ya kidosi, maisha mazuri mazuri, maisha matamu matamu, na ikiwezekana akafanya nini? Akarudi kwa ile akaunti ya kwanza. Hii ingine tu ana post, akaambiwa tu wewe una post mara moja, mara mbili, mara moja, mara mbili. Wadau, sisi tunangojea tu wiki ngapi? Mbili ziishe, twende tusikie, because sasa Trizah atarudi pale kwa wazee na Karangu atarudi pale kwa wazee, waketi chini, kila mtu aseme wameamua njia gani. Kama Trizah ataamua njia ya divorce na Karangu amua njia ya divorce, hiyo ndio wataweza kuchukua. Lakini hali na watoto hiyo bado hawaja discuss, kwa kuwa watoto ni wao wote wawili, so tusiweze kuingilia ama kuguzilia story za watoto, kuhuleta ni kama tuna wachapia watoto kwenye mtandao wa kijamii. So hiyo waliweza kudiscuss na wakaamua watoto tutaweza kuangalia. So wadau, before that account ilisemekana ni nani aliyeweza kuihack? Karangu wa Muraya. Karangu wakati aliweza kuulizwa, jamani, umehack account ya Trizah? Akasema hapana, hapana, sisemi kitu. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK, yani EVE MEDIA KENYA, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So we make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, kesho pia ni siku. Bye bye.